Okay, karibu 9TV. Naitwa Isaac Njovu, nitakuwa na wewe katika mfululizo wa masomo mbalimbali ya kujifunza softwares za editing. Editing inakuwa ina program ziko nyingi, ziko nyingi naweza kusema. Kuna Premiere Pro ambao most tutajifunza, lakini ipo zingine ziko Final Cut, kuna Sony Vegas, kuna Filmora, Pinnacle and so on. Zipo nyingi, ziko nyingi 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 kuliko unavyoweza kufikiria. So mimi na wewe tutakaa kuja kujifunza programu hii hapa inaitwa Adobe. Baada ya kuinstall Adobe yako Premiere ambayo ni kwa ajili ya video, kwa wale ambao mnapenda kujifunza habari za video editing, so tutajifunza. Kwa tuanze. Kama mfano kwangu hii una click tu, uta open kawaida kwa program nyingine baada ya kufanya installation. Ngoja tuione inafunguka. Okay. Baada ya kufunguka hizi ukiziangalia ni moja project au kazi ambazo niko nazifanya na nimeamua kutumia Adobe 2015, lakini ziko version nyingi mpaka 2019. Masomo haya yanakuja chini ya udhamini ya Beni College, Beni Film College. So ni mobile college ambayo inakufuata wewe ulipo ili kuweza kujifunza. Okay, twende kwenye topic yetu. So Adobe Premiere Pro ikifunguka kwa kawaida inakuwa hivi. Hapa inakupa option ya kufungua project mpya. Sasa project mpya ni kazi mpya, project kwa Kiswahili ni mradi, lakini sijui jina hasa ambalo linaweza lika fit kwenye hii, lakini kitaalamu tunaita tu project kama ilivyoandikwa. So na click hii project, new project. Sasa okay, baada ya click new project utaona kuna vitu kidogo vya kujaza, utajifunza baadhi ya vitu, kila kitu kwa tunaenda kutokana na level tutakuwa nayo. So hapa labda naweza tukataka tuanze tuandike hapa kitu fulani, jina la kazi yangu nataka iweje. Hapa kazi yake ni kuandika jina la kazi, name ni maneno ya Kiingereza ambayo ni simple tu kwa tafsiri, lakini hapo naandika jina la kazi yako. Mfano hii tuite darasa, tuite darasa, sawa, maybe darasa A, kwa maana kwamba somo la kwanza, kitu kama hicho. So hapa unaandika jina la kazi yako, ushai save. Kwa tunakuja hapa chini unaandika location. Hapa ni wapi unataka kazi yako iende ikakae. So it's final destination, ni wapi ambapo unataka kazi yako ikakae. So hapa unabonyeza browse. Mfano hii imeonyesha kwamba ipo drive C na ipo sehemu kwa my videos, lakini msiki ikae huko labda nasema okay, naweka browse, click browse hapo, itakuletea kompyuta yako yote. Ukiamua ikae desktop utapika desktop, ukiamua ikae popote pale unaweza click na ikakaa. Nikasema okay, ngoja niweke kwenye videos. Sawa, na kwenye videos hapo uta click kwenye videos, then baada ya hapo utafungua new folder. Natumia Windows 7, kwa hiyo Windows 7 ni rahisi kuclick tu hapa kwenye new folder, itanipa hii. Sasa nataka kazi yangu ikae kwenye videos, lakini kazi nzima tuiteje? Okay, tuite labda chuo, tuite chuo ile folder. Haya, baada hapo uta select hiyo chuo, then utasema select folder, au unaweza kama double click hapa, au ukai single click, ukai right click I mean, au ukai left click kawaida, alafu baadaye ukasema select folder. So utaona hapo sasa inaonyesha kwamba darasa A kazi yangu, lakini darasa A kazi yangu ipo sehemu panaitwa video, my video, na folder lake inaitwa chuo. Tutaenda kuhakikisha baada ya hapa. Haya, hivi vitu vingine for now so necessary sana, tutajifunza hizi display format, display audio sample HD, hii unaweza kaviacha kama tulivyo kwa sasa hivi. The next time tutakuja kujifunza hapa kitu kinaitwa scratch disk.
Tutaangalia baadhi tena ya vitu hapa ambapo ni muhimu kabisa, lakini kwa sasa nataka at least uweze kuanza kufanya editing kidogo tu, ya uweze hata kufanya editing kidogo. Haya, so baada ya hapo ukishamaliza kufanya settings zako ambazo tumesema kwa leo zina muhimu ni hizi mbili, tunasema okay, iko slow, okay. Sasa hivi ndivyo program ya Adobe Premiere Pro inavyoonekana. Search kidogo hii inavyoonekana. Adobe Premiere Pro imegawanyika katika sehemu nne. Imegawanyika katika sehemu nne. Sehemu ya kwanza ni hii ambayo inapewa jina la source, yani chanzo. Sehemu ya pili ni program, ambayo hii pia ina visegment hapa ndani vidogo vidogo ambavyo tutaviangalia. Lakini sehemu nyingine inaitwa program. Sehemu ya tatu ni project ambayo tunasema ni media browser nyingine. Na yenyewe imegawanyika ndani yake, inakupa offer ya vitu kama effects and so on, kwa vitu vingi, lakini itakuwa unajikumbuka, imesema kwamba nataka tu uwe na misingi ya kawaida ya kuelewa au fahamu walau wa kufanya editing. Tuna hii kitu tunaita tools, hivi ni vitendea kazi utajifunza. Lakini sehemu ya mwisho kabisa hii tunaitaga timeline au sequence. Timeline ndo workspace yetu, hii ndo karakana yetu. Chochote ambacho tutakuwa tunakifanya sehemu kubwa tutakifanyia eneo hii. Hii ni audio bar ambayo itakuwa inaonyesha kiasi gani cha sauti ambacho wakati huo utakuwa utatumia, itakuwa kinaonyesha hapa. Vipimo hivi vinatumika kabisa. Ili kuweka video zangu kwenye programu yangu, cha kwanza kabisa unaenda kwa file. Baada ya file unatafuta neno umeandika import. Import, una click import, itakuletea kompyuta yako tena yote, itakuja hiyo bar kisha kompyuta yako yote hapo. Sasa unatafuta zile video zako zile kwamba ziko wapi. Mfano za kwangu mimi I think ziko downloads. Okay, si lazima za downloads, unaweza kaamua tu kwamba zikae wapi. Sasa nataka nionyeshe tu vichache kama hivi. Zina video zangu zikaza kwenye external popote pale, lakini lazima ujue kwamba ziko wapi. Mimi zangu ziko downloads. Haya, so hapa downloads nakuja, then ngoja nichague clip moja tu, clip yote, ngoja nichukue udada. Aha, baada hapo nasema una select, tunasema open. Hapa inafanya importing. So utaona hapa importing ni kitendo cha kutoa video kwenye kompyuta katika mfumo wa kawaida au kutoka kwenye kompyuta kuleta kwenye program yako kwa ajili ya kuitumia. Kitendo hiki tunakiita importing. Sawa? Lakini hatuwezi tuka edit bila kutumia kitu kinaitwa sequence. So kwa leo tufanye kwa Adobe CC zote imeturahisishia hapa. Zamani ilikuwa ni lazima tuanze kutengeneza sequence. Hii nasema tutajifunza later on. Ila kwa Adobe CC hii ni kitu muhimu. Kwa sababu kwenye swala la format, resolution tutajifunza. So cha kufanya hapo, unaichukua tu hii, unakuja unaidrag hapa, itatengeneza sequence yake yenyewe. Hii ndio sequence. Timeline ilikuwa ni chote hiki, ilikuwa ni timeline, lakini sequence inakuwa ni hii. So timeline utaona hapa, kwa nini timeline inakuwa ina mfumo kama ruler hapa, inakuwa na namba namba, lakini hii ni muda au ni wakati, kwa maana kwamba kiamua hapo ni wakati. So like hapa mpaka hapa kuna sekunde 14, 15, 16, na hapa juu inakuwa inaonyesha inapokuwa inatembea nikijaribu ku play, unaona? So ndio maana tunaita timeline. Lakini pia kwenye timeline yetu sasa tuanze kurudi kazi ya hizi nani tena. Nimesema hii inaitwa source. Nikidouble click hii material yangu hapa inakuja hapa ni chanzo. So unaona kwamba naweza nikawa natazama,
Kidogo kidogo hivyo.
naweza kawa natazama hapo.
Ah, hapo umepooza ndio kwa sababu ya mshahara.
So hapa nafanya preview kwamba hii ni kitu gani, hii ni clip gani, hii ni video gani, ina nini ndani yake.
Kwa hiyo unaweza ukaiweka hapa au kwa kuidrive kwa kuweka hapa pia itakaa, kwa double click hapa itakaa hapa. So hapo unakuwa ni sehemu pa kutazama. Unaweza kuwa unataka sehemu fulani, ni rahisi kuforward mbele, kurudisha nyuma pia ni rahisi. Lakini utagundua kwamba kwenye program hapa kitu ambacho kinaonekana hapa ni kitu ambacho kiko kwenye timeline. So kama unavyoona, nikiclick kwenye giza hapa kunakuwa hamna kitu, nikiclick hapa the same kunakuwa inaonyesha clip iliyoko huko. So ni vitu viwili tofauti, lakini vina mahusiano ya karibu. Okay, sasa tufanye kitu kimoja. Napokuwa nataka kujifunza kwamba kazi ya previewing ni kuangalia material, lakini hapa ni kama nilivyosema kwanza, hii ni eneo la karakana yetu, hapa ndio workshop yetu, hapa ndio workspace yetu tunafanya kazi and so on. Hii inaitwa cursor. Kazi ya cursor ni kuonyesha mahali ambapo video yako ipo. Kuna tofauti nikiclick ikiwa hapo na kiclick ikiwa huku, so unaweza kuitembeza the way wewe unavyokuwa unataka. So ni rahisi kiasi hicho. Sasa okay, baada ya ku import kazi yetu vizuri, tumekuja kuiplay huko vizuri. Sasa kila mtu nadhani atamani kujua unafanyaje editing. Kwa introduction kujaribu kuelezea programu yetu tunaweza kuishia hapa, lakini kitu cha msingi unaweza uka drag ukasogeza kushoto na kulia, kwa sababu ni single clip, haina madhara right now, kwa sasa hivi haina madhara. So let's say nataka ni
Hapo mtamasika ugaona hivyo. Ah, hapo umepooza kwa sababu ya mchana. Nimepotea. Ah.
nasubiria mahali ambapo nahisi ni sahihi kwa kuanza dada kuongea.
Ah, vipi kwa jina? Jamani, mambo ya biashara, bibi uwe makini. Baadaye
Okay, so naanza nayo. Okay, nadhani ni hapa.
mazuri kama hiyo wazee kunihitajia ione. Jina anaitwa Yone nimepewa na wazaa.
Okay, labda nianzie hapa. Baada ukibonyeza space kwa batani yako, hiyo batani ndefu hiyo space button inakusaidia kuplay na kupause pia.
Ah, dada kwa jina naitwa
Hata kubonyeza hapa na kubonyeza hapo pia kusaidia. Sorry, nilisahau kuambia hiyo. Kwa kubonyeza space button inasaidia kuplay na kupause.
dada kwa jina anaitwa
So labda sasa nataka nianze hapa, nataka kujitambulisha, nataka nikate ile eneo hii kipande kuanzia hapa kwenda huko sikihitaji, nahitaji kuanzia hapa na kuendelea mbele. So kwenye hivi vifaa vyetu hapa tuna kifaa ambacho ni kiwembe, laser tool. Unachukua laser tool. Kwenye hivi vifaa tunajifunza, mfano hii hapa inaitwa selective tool. Hii kazi yake inakuwa mouse yako iko katika hali ya kawaida kama unavyoiona iko normal, lakini nikikliki hii ambayo inaita track selective forward tool, unaona inakuwa ina double mishale. Tafsiri yake maana yake tutajifunza. So zote hizi kila utakao kliki hapa inakuwa inakupa feature ambayo hapo wakati huo unakuwa unaiona. So lakini ya msingi leo tutajifunza hii, tutatumia zaidi hii na hii. So mfano nachukua kiwembe mara moja, kiwembe unakuja unalenga exactly kwenye mstari palipo, niki click hivi automatically inakuwa imejikata, hapo tunasema ime split, inakuwa imejikata. So sasa ukiendelea kubonyeza bonyeza hii itakuwa inaendelea kukatakata, kwa lazima uwe makini hapo, na ukikosea kitu unabonyeza control Z, control Z, control Z mpaka pale. Okay, ni hapo tunaenda unatoa kwa kubonyeza select tool ili mouse yako iwe salama. So tunaona tumetenganisha hii iko kivyake na hii pia iko kivyake. So baada ya hapo unaweza kuamua kuidelete hii kwa kubonyeza button ya delete au backspace kwenye laptop yako. Kwa kutumia option ya mouse sio ushauri mzuri sana, Ukatumia cut, lakini ni vizuri ukabonyeza button kwa delete kwenye keyboard yako au backspace. Mimi hapa natumia backspace. Backspace pia inaondoa clip kwa imetoka. Kwa sasa napataka ni kuanzia hapa.
Ah, dada mimi kwa jina naitwa John niliopewa na wazazi, ila watoto wa kike wazuri kama nyie wazee wako niita J. Unaitwa nani? Nani?
Okay, labda alikuwa anasema hapa unaitwa nani?
Nani?
Ulikuwa unataka tu akitaja neno Francisca. So baada hapo utasema okay, nataka tu hapo kaneno tu kwamba unaitwa nani, ndio Francisca. Unakuja tena kwenye kiwembe, kiwembe chako unakuja unakata, unatoa kutumia select tu. Baada hapo utagundua kwamba tumetenganisha kati ya hii na hii. So hivi ndio sample ya kwanza ya kufanya editing, kukata, kwa maana kwa kukata unaamua wapi record na wapi usiparekodi. So nadhani kufikia hapo usikose sehemu ya pili ya mwendelezo wa mafundisho haya ya editing kupitia Adobe Premiere Pro. Uko na mimi Isaac Njovu. Ili uendelee kupata mfululizo wa masomo, kisha una subscribe hapo chini ili uendelee kupata mfululizo na pia vipindi vingine vya hapa 9 TV.